Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa faida za matatizo, miongoni mwa matunda ya matatizo, anaeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muislamu yoyote hapatwi na tabu, hatopatwa na tabu ama hatopatwa na maradhi ama huzuni ya aina yoyote ile au maudhi yoyote yale, mpaka hata mwiba ukimchoma, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yake kwa sharti la kusubiri, kujua kwamba msiba huu aliyenipa ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukawa mvumilivu, Allah atakusamehe. Miongoni mwa faida za mitihani ni kusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa msiba uliokupata. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, lakini suluhisho la tatizo ni subra na kuegemeza matatizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba Allah kuondolee matatizo uliyokuwa nayo. Ukifanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe makosa uliyokuwa nayo. Lakini pia hadithi ya At-Tirmidhi, Allah amhurumie, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma yazalu albala'u, mabalaa yataendelea kuwa bilmu'mini walmu'mina, mabalaa yataendelea kuwa sambamba na muumini wa kiume na muumini wa kike. Matatizo yataendelea kuwa naye. Sio kwamba wewe kwa sababu ni muumini basi utaachwa tu upo upo bila kupewa mitihani. Hapana, lazima utatihaniwa tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi nafsi, mabalaa yataendelea kuwa naye, ama misiba, matatizo yataendelea kuwa naye katika nafsi yake, wa waladi, na mtoto wake, wa mali, na mali yake, hatta yalqa Allah, mpaka atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wama alayhi khatia, na hana makosa kabisa, kashasamehewa kwa sababu ya subra aliyokuwa nayo. Hivi hujiulizi, manabii wenyewe wamepewa mitihani, wewe ni nani usipewe mtihani?